Sijapoa, ila kuna vitu sivipendi vinatokea.
Gani, Shabani?
Yani kuna vitu vinatokea katika klabu yangu, yani sivipendi.
Kama vipi?
Baada ya kufanya interview ya kufanya dua ya kuiombea klabu yetu ALBADIR na vitu vingine, sababu kuna mambo mengi ila tumetaja Kwa sababu ni kinga.
ALBADIR ni kuiombea klabu yenu.
Sasa kama tunafanya mashtaka ya kuwashtakia watu wale wanafiki na wale wanaetuhujumu live.
Mashtaka yale unampelekea Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo tunafanya vile kwa sababu ya kuikinga timu yetu, ila maneno yamekuwa mengi. Tena bora azungumze mtu mwenye timu nyingine, lakini ninachoshangaa mpaka watu waliokuwa ndani ya Simba wanasema. Sasa sijaelewa kama dua ni haramu, kwa sababu kama tulichokiomba sisi au tunachotaka kukifanya sisi, baadhi ya watu tulioamini kwamba tukifanya upande wetu roho zetu zitafurahi, ni kitu cha kumwomba Mungu. Mwana Simba anasema hao hawana lolote, ina maana hapa kuna tatizo. Sasa inawezekana tunawatuhumu baadhi ya viongozi, kumbe hata mashabiki nao wanafiki, na hili limejionyesha leo. Kama maneno tu watu wameweza kutoa vidole kwenye chupa, watoto wa haramu. Je, tukifanya hiyo dua itakuwaje? Niwaambie wana Simba wafanye hiyo dua inshallah.
Ni nini mmefikiria mpaka kufikia wakati mnaanza kusema hivi sasa tusome ALBADIR kwa ajili ya klabu yetu ya Simba kumjua sijui jasusi? Ni nini mmekaa mkafikiria, Shabani, na vile vile hasara zake za ALBADIR mnazifahamu?
Tuko kwenye mapumziko, timu zinafanya usajili dirisha dogo, mashabiki wanaweka vifaa vyao vya kazi vizuri. Kama una jezi yako hujaifua, unaifua unaweka kabatini. Kama kuna sehemu kiatu kilichanika wakati unapiga hamasa na ndugu yangu Ahmed Ally, unaenda kupeleka kwa fundi ashone vizuri. Na kama kuna maandalizi tulikosea ya kuiandaa timu yetu, basi tunafanya maandalizi kwa nafasi yetu. Wanachama na mashabiki, ni wakati wa kujitafakari. Kama tunaisaidia klabu yetu uwanjani kusapoti kwa kushangilia. Leo kuna vitu vinafanyika, leo watu wote tunaonekana tunaihujumu Simba, ili mradi tu Simba iharibikiwe. Kuna watu inawezekana wanasema haya maneno wanatumwa kwamba Simba kuna mtu mbaya, Simba kuna mtu hivi, kuna mtu hivi. Sasa hamna mtu ambaye aliyokuwa mwema kwenye Simba, watu wote wabaya.